Kuna kero ninazozisikia hizi kila mwisho wa mwaka mnazizungumza, sawa?
Yesu!
Watanzania wote mnasema huu mwisho wa mwaka haufai kusafiri, sijui hufai hivi. Ule ni ujinga tu, ule ni ujinga. Kuna accident za mwezi wa pili hizo mbona mzizungumzii? Kuna accident za mwezi wa tatu, kuna za mwezi wa nne, kuna mwezi za wa tano, wa sita na wa saba. Kwa nini nyinyi Watanzania tunakaa kukaa kusema mwisho wa mwaka haufai kusafiri na accident yetu ikitokea mwisho wa mwaka ndio inatokea?
Allah! Allah!
Hizi kesi za mwezi wa pili, accident za mwezi wa pili na mwezi wa tatu, mbona mwezi mzima? Kama hawa bodaboda Maveko, nakwambieni wote wa Tanzania nzima, wale watu tumewapa vyombo hawana leseni, sawa, hawajasomea, hawajui alama yoyote ya barabarani. Umewapa chombo cha kutembea mwe barabarani, akifanya accident mnasema hao bodaboda.
Yesu!
Kwa nyinyi muwachukue hawa 2025 mwakani, mabodaboda wote muwalete kama kwenye viwanja vya mpira vyovyote Tanzania, muwafundishe sheria za kuendesha, kwa sababu leseni hawana. Yaani ni watu tu waliotokea tu kwa wamedondoka sijui juu wapi, wanaendesha tu kwenye mataa, wao wanapita tu.
Yesu!
Kwanza ona wanawapakia abiria wanne afu kwa buku. Au kweli ni wazima? Au ni wazima kweli kuwapa vyombo vya moto? Maveko wa Tanzania nzima, msianze kusema huu mwisho wa mwaka sijui bodaboda. Hawa muwachukue mabodaboda wote wa Tanzania nzima, muwapeke kwenye viwanja vya mpira, muwafundishe sheria ili sababu si mmetaka wasiendeshe bila, waendeshe tu vyombo hivi bila leseni.
Allah! Allah!
Basi sawa, muwachukue mwezi wa kwanza hawa, muwafundishe kujua sheria barabarani, hapa inataka kusimama, hapa pana kona, hapa nini, mvae helmet, msipakiane watu watatu, kila kitu. Vitu kama hivyo tuvifanye, sawa? Muda wote tunasumbuka, tunakosa watu wa kufanya nao kazi, wanakwisha. Ukienda hospitali huko wamelala tu, miguu imeweka juu imevunjika.
Allah! Allah!
Hawa ni vitendea kazi vyetu hivi tunavipoteza. Hawa muwasomeshe hata kwa bure tu, kwa sababu hawana hela. Kwa sababu kwa bosi wanapeleka 10,000 kwa siku, na mwenyewe hapa hajakula, na ana watoto na ameoa, nyumba ya kupanga hapo chumba kimoja iko iko, bodaboda inakaa umomo, jiko la mkaa umomo, na wenyewe umomo, ndoo ya maji umomo, na mama mkwe akiumwa umomo. Sasa watu wahurumie kidogo, tuwafundishe bure. Maveko wa Tanzania, ninawaombeni sana, mwaka huu bado siku 10, mwakani mkija 2025 muwasaidie hao bodaboda.